Mimi Padri Wilbrod Henry Kibozi niliyeteuliwa kuwa askofu msaidizi wa Jimbo Kuu Katoliki la Dodoma, kwa imani thabiti nina kila moja yale yaliyomo katika kanuni. Nasadiki kwa Mungu mmoja, Baba Mwenyezi, muumba wa mbingu na dunia, na vitu vyote vinavyoonekana na visivyoonekana. Nasadiki kwa Bwana mmoja Yesu Kristo, mwana wa pekee wa Mungu, aliyezaliwa kwa Baba tangu milele yote. Mungu aliyetoka kwa Mungu, mwanga kwa mwanga, Mungu aliyezaliwa bila kuumbwa, ambaye vitu vyote vimeumbwa naye. Alishuka kutoka mbinguni kwa ajili yetu sisi wanadamu na kwa ajili ya wokovu wetu. Akapata mwili kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, Bikira Maria akawa mwanadamu. Akasulubiwa kwa ajili yetu sisi kwa mamlaka ya Pilato, akafa na akazikwa ya maandiko, akapaa mbinguni. Atakuja tena kwa utukufu kuwahukumu, ufalme wake hautakuwa na mwisho. Nasadiki kwa Roho Mtakatifu, Bwana anamleta uzima, atokaye kwa Baba na Mwana, anayeabudiwa na kutukuzwa pamoja na Baba na Mwana, aliyenena kwa vinywa vya manabii. Nasadiki kwa kanisa moja takatifu Katoliki na la mitume. Naungama ubatizo mmoja kwa maondoleo ya dhambi. Nangojea na ufufuko wa wafu na uzima wa milele ijayo. Amina. Aidha, kwa dhati kabisa nakiri na kushika mambo yote ya pamoja na kila moja peke yake yanayohusu mafundisho ya imani na desturi ambazo zimeamriwa na kanisa kwa maamuzi rasmi au yaliyoagizwa na kutangazwa na ualimu wa kawaida wa kanisa au yale yaliyotolewa na kanisa lenyewe, hasa mintarafu fumbo la kanisa takatifu la Kristo, sakramenti zake, sadaka ya misa takatifu na uhalifa wa Baba Mtakatifu Askofu wa Roma.
Sasa askofu mteule pamoja na maaskofu waliomsindikiza watatia saini ungamo hilo la imani.
Na sasa ya uaminifu.
Willibrord Henry Kibozi niliyeteuliwa kuwa askofu Jimbo Kuu Katoliki la Dodoma. Nitakuwa daima mwaminifu kwa Kanisa Katoliki na Askofu wa Roma ndiye mchungaji wake mkuu, Kristo, halifa wa Petro Mtume katika ukuu wake. Nitakuwa pia mwaminifu kwa urika wa maaskofu. Nitajali utekelezaji huru wa mamlaka makuu ya Papa kuhusu kanisa ulimwenguni kote. Tena nitajali na kuwakilisha nafsi. Nitajitahidi kwa bidii kwa maaskofu la Mungu. Hayo nitayafanya nikiunganika pia na maaskofu wengine wote katika umoja wa hierarkia. Nitaulinda umoja wa kanisa ulimwenguni. Kwa hiyo nitajishughulisha kwa bidii ili hazina ya kutoka kwa mitume itunzwe safi, pia ukweli ulio wa lazima kusadikiwa na kuangalia ufundishwe na uelekezwe kwa wote kama anaweza mwalimu mama kanisa. Lakini waliopotoka katika kazi Baba, na nitatumia misaada yote kweli Katoliki. Taswira mkuu wa milele mbele ya macho yangu kama mfano wangu, nitaishi kikamilifu, nitautimiza utumishi wangu hata nionekane kielelezo kamili cha kuimarisha waamini katika njia ya ukamilifu. Nitahifadhi nidhamu inayohusu kanisa kwa ujumla na sheria zote, hasa zile za kitabu cha sheria za kanisa zishikwe. Papo hapo ila mabaya yasijijenge, hasa kuhusu utumishi wa neno na kuhusu maadhimisho ya sakramenti. Nitashughulikia kwa uangalifu mali ya kanisa, hasa mali ile iliyowekwa kwa kuendesha ibada takatifu na ile kwa ajili ya riziki ya makreli na watumishi wengine wa kanisa. Nitatunza pia kwa bidii mali iliyotolewa kuendesha utume na matendo ya huruma. Katika kutekeleza wajibu niliokabidhiwa, nitawatendea kwa upendo wa pekee mapadri na mashemasi wote, maana hao wamewekwa kuwasaidia maaskofu. Watawa waume kwa wake watapata upendo wangu wa pekee, kwa vile nao ni wasaidizi wa maaskofu. Vivyo hivyo nitajishughulisha sana kuistawisha miito mitakatifu ili mahitaji ya kiroho ya kanisa yapatikane inavyotakiwa.
Nitaitambua na kuikuza hadhi ya waamini walei, kwa maana wana sehemu yao ya pekee katika utume wa kanisa. Naam, nitavitunza kwa jitihada kubwa vyama vilivyoundwa kuhifadhi na kuendeshea uenezaji wa habari njema kwa mataifa. Niitwapo kwenye mitaguso na kwenye shughuli nyingine za kirika, nitahudhuria binafsi au nitaitikia mara itakiwavyo, isipokuwa kama nimezuiliwa. Wakati uliopangwa au kwa nafasi yoyote ya pekee, nitatoa ripoti kuhusu kazi yangu ya kichungaji kwa Baba Mtakatifu na kupokea na kukubali maagizo na masharti yake na kuyatekeleza kwa jitihada yote. Kwa hayo yote, Mungu anisaidie na hizi Injili takatifu za Mungu ninazozigusa kwa mikono yangu.
Askofu mteule pamoja na maaskofu waliomsindikiza watasaini hati ya kiapo cha uaminifu.
Ya viapo hivyo, wote tutasimama na tutaendelea na masifu sehemu ya kiitikizano.